Mtazamaji, utata unazidi kuzingira bima mpya ya afya SHA, baadhi ya wagonjwa kutoka katika hospitali kumradhi ya rufaa ya Samburu wakilazimika kulipa pesa taslimu ili kugharamia matibabu kabla ya kutibiwa. Haya yanajiri huku wanaougua maradhi sugu wakitibiwa na maelezo yao kunakiliwa kutokana na kufeli kwa mitambo. Bonface Barasa na taarifa hiyo.
Galatia Lunyasunya alifika katika hospitali ya rufaa ya Samburu mapema kusaka matibabu, ila alilazimika kuanza kujisajili kwenye bima mpya ya matibabu ya SHA ili kupata matibabu. Baada ya kusajiliwa, alimuona afisa kliniki, lakini akaarifiwa kuwa bado kulikuwa na tashwishi na kutakiwa kulipa ada ya matibabu.
Since haiko active kwa SHA, hatuwezi proceed kabla hajalipa 50 bob. Mpaka alipe hiyo 50 bob ndo tuta proceed kutibu yeye.
Nilikuwa sisikii vizuri, nikakuja nikaambiwa, nilikuwa nikitarajia hii SHA imeanza kufanya kazi na nikaambiwa, nikawekwa kwa system, nikaambiwa yangu bado haijakuwa active, so inabidi tu nilipe pesa ndio nipate matibabu.
Sio Galatia pekee aliyejipata katika hali hiyo, wagonjwa wengine walisakamwa na uhalisia huo.
Kuja hapa hospitali kumleta mtoto hospitali hapa hospitali na nimeambiwa siwezi tibiwa mpaka nikuwe na kadi ya SHA na hatuna mpaka tena tulipie pesa na hatuna tena pesa.
Hata hivyo, wagonjwa maradhi sugu wanapokea matibabu bila wasiwasi.
Tunaendelea kutibiwa hata kama nasikia wale watu wengine wakisema iko na shida. Hapa sijaona shida. Watu hata ya Nakuru walikuwa wananipigia kama naweza pata nafasi hapa wakuje, kwa sababu walikuwa wanasema pale ya Nakuru iko shida kubwa sana.
We only put a human face for chronic illnesses, for example, patients who receive dialysis in our facility, even though the claim system is not working effectively. So all the other clients who are working for the general patients, they pay a fee.
Wakenya wasio na mishahara watalazimika kugharamia makato ya asilimia 2.75 ya mapato yao kwa mwaka kwenye bima hiyo. Hali ya tiati ikigubika utekelezaji wa bima mpya ya afya SHA inaweka wazi kibarua kinachoisubiria serikali katika kufanikisha bima hiyo mpya kwa Wakenya. Bonface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.